Kikao cha kwanza cha mkutano wa kwanza wa Bunge la 12 la Tanzania kinatarajiwa kuanza mjini Dodoma likiwa na sura mpya zaidi ya 107 kutoka Tanzania bara. Kati ya wabunge 214 wa majimbo wamepata nafasi hizo za uwakilishi wa wananchi baada ya awali kupita kwenye mchujo wa kura za maoni katika ngazi ya kata, na baadhi ya walioshindwa kwenye mchakato huo walirejeshwa na vikao vya juu vya chama hicho. Matokeo ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 mwaka huu yaliwapa ushindi baada ya kuwabwaga wagombea wa vyama vingine vya siasa vilivyosimamisha wagombea katika majimbo. Katika uchaguzi wa mwaka huu, wabunge wa vyama vya upinzani waliopata ubunge wa majimbo Tanzania bara ni wawili: mbunge wa Nkasi Kaskazini Aida Khenani wa chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema na mbunge wa Mtwara Vijijini kwa tiketi ya chama cha Wananchi CUF Shamsia Mtamba. Katika kinyang'anyiro hicho, Shamsia alitangazwa mshindi wa jimbo hilo baada ya kuibuka kidedea kwa kura 26,262 dhidi ya mpinzani wake Hawa Ghasia wa CCM aliyepata kura 18,505. Awali Shamsia alikuwa mbunge wa viti maalum CUF kabla ya kugombea jimboni. Kwa maana hiyo, majina yote yaliyopitishwa na halmashauri kuu ya CCM kugombea ubunge kutoka majimbo 214 Tanzania bara, wabunge 212 walishinda na wawili tu ndio ambao wamekosa nafasi hiyo. Katika kundi la walioangushwa na sura mpya ni wabunge wakongwe wa vyama vya upinzani waliokuwa na nyadhifa bungeni, akiwemo mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani Bwana Freeman Mbowe. Katika jimbo la Hai limechukuliwa na Saasisha Mafuwe wa CCM aliyemng'oa Freeman Mbowe wa Chadema. Wengine ni Charles Kimei wa CCM aliyemng'oa James Mbatia wa NCCR Mageuzi, Profesa Patrick Ndakidemi Moshi Vijijini, Profesa Adolf Mkenda Rombo na Priscus Tarimo Moshi Mjini aliyeangusha ngome ya Chadema. Pia yumo Anania Tadayo wa jimbo la Mwanga. Mkoa wa Arusha umepata sura mpya nne za wabunge akiwemo Mrisho Gambo jimbo la Arusha Mjini aliyemshinda Godbless Lema wa Chadema, Noah Lebras Molel Arumeru Magharibi, Daniel Tlemai Karatu na Fred Lowassa wa jimbo la Monduli. Na katika mkoa wa Dar es Salaam una wabunge wapya saba ambao ni Profesa Kitila Mkumbo jimbo la Ubungo, Isa Mtemvu Kibamba, Abbas Tarimba Kinondoni, Askofu Josephat Gwajima Kawe, Jerry Silaa Ukonga, Dorothy Kilave Temeke na Abdalla Chaurembo jimbo la Mbagala. Kwa upande wa mkoa wa Dodoma umepata wabunge wapya wanne ambao ni Kenneth Nolo Bahi, Deogratias Ndejembi Chamwino, Mohamed Moni Chemba na George Malima Mpwapwa. Mkoa wa Geita ukipata wabunge wapya wawili ambao ni Tumaini Magesa Busanda na Nicodemus Maganga Mbogwe. Mkoa wa Iringa umepata wabunge wapya watano ambao ni Jessica Msavatavangu Iringa Mjini, Jackson Kiswaga Kalenga, Lazaro Nyaboga Kilolo, Exaudi Kigahe Mufindi na David Kihenzile Mufindi Kusini. Mkoa wa Kagera umepata wabunge wapya watano ambao ni Stephen Byabato Bukoba Mjini, Florent Kyombo Nkenge, Ndaisaba Kuhoro Ngara, Ezra Chiwelesa Biharamulo na Oscar Kikoyo Muleba Kusini. Aidha, mkoa wa Katavi umepata mbunge mpya mmoja ambaye ni Geoffrey Pinda Kavu, lakini pia yupo Anna Lupembe jimbo la Nsimbo ambaye awali alikuwa mbunge wa viti maalum. Mkoa wa Kigoma umepata wabunge wapya watatu akiwemo Kirumbe Ng'enda Kigoma Mjini aliyemwangusha mbunge wa mkongwe wa upinzani Kabwe Zito wa ACT Wazalendo, Alois Kabamba wa jimbo la Buyungu, Asa Makanika Kigoma Kaskazini na Nashon William katika jimbo la Kigoma Kusini. Lindi naye imepata wabunge sita wapya. Kati ya wabunge wanne wa majimbo ya mkoa huo, na hao sita ni pamoja na Ndulane Francis jimbo la Kilwa Kaskazini, Kasinge Ali Kilwa Kusini, Suberi Kuchauka Liwale na Hamida Abdalla jimbo la Lindi Mjini. Sura mpya nyingine ni Amandus Chinguie na Chingwea na Salma Kikwete katika jimbo la Mchinga ambaye awali alikuwa mbunge wa viti maalum. Katika mkoa wa Manyara wako wabunge wapya wanne ambao ni Daniel Sillo katika jimbo la Babati Vijijini, Samuel Kadai katika jimbo la Hanang, Isai Paulo katika jimbo la Mbulu Mjini na Edward Kisau Kiteto. Yuko pia aliyewahi kuwa mbunge wa Simanjiro miaka ya nyuma Christopher Ole Sendeka akirejea tena bungeni kwa jimbo hilo hilo. Ngome nyingine ya Chadema mkoani Mara nayo imeangushwa na wabunge wapya katika jimbo la Bunda Mjini ambapo Robert Chacha Maboto amemwangusha aliyekuwa mbunge machachari Esther Bulaya huku mbunge mwingine machachari wa Chadema Esther Matiko aliyekuwa Tarime mjini akiangushwa na Mwita Kembaki. Sura mpya nyingine ni Wambura Chege jimbo la Rorya na Dr. Jeresabi Mkimi katika jimbo la Serengeti. Mkoa wa Mbeya wako wabunge wapya wanne ambao ni Ali Jumbe katika jimbo la Kyela, Masache Kasaka Lupa na Francis Mtega jimbo la Mbarali, lakini pia yupo Anthony Mwantona jimbo la Rungwe, huku Tulia Ackson katika jimbo la Mbeya mjini akiangusha ngome ya upinzani iliyokuwa chini ya Joseph Mbilinyi. Mkoa wa Morogoro umetia fora kwa kupata wabunge wapya wanane kati ya wabunge 11 wa mkoa huo. Wabunge hao wapya ni Godwin Kunambi katika jimbo la Mlimba, Abubakar Asenga Kilombero, Antipas Mgungisi jimbo la Malinyi, Innocent Kalongerese Morogoro Kusini, Hamis Taletale Morogoro Mashariki, Jonas Vanzilandi Mvomero, Dennis Londo Mikumi na Salim Hasham jimbo la Ulanga. Mtwara kuna sura mpya sita za wabunge zitaingia kwa mara ya kwanza bungeni, na wabunge hao ni pamoja na Shamsia Mtamba Mtwara Vijijini kwa tiketi ya CUF aliyemwangusha mbunge mkongwe aliyewahi pia kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma Hawa Ghasia. Pia yumo Mtenga Seleman Mtwara mjini, Maimuna Mtanda Newala Vijijini na Geoffrey Mwambe Masasi, lakini pia Isa Mchanguhela Lulindi na Yahaya Mhata katika jimbo la Nanyumbu. Mkoa wa Mwanza nako kuna wabunge wapya wanne wametinga bungeni ambao ni Tabasamu Mwagao katika jimbo la Sengerema, Eric Shigongo jimbo la Buchosa na Alexander Mnyeti jimbo la Misungwi na Emmanuel Mageni jimbo la Sumve. Makala hii imeandaliwa na mwandishi wa gazeti la HabariLeo Ikunda Eric, na unaweza kuipata kwa kina kwenye nakala ya gazeti hilo la Novemba 9. Mimi ni Brown Kalaita.